Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Mambo yamezidi kuchangamka pale mjini Instagram. Mange Kimambi akiwa amewasha moto kwelikweli, lakini huku Faima amewasha moto na huku Nana Doll akiwa amewasha moto kinoma noma. Watu wengi sana wamekuwa wanafuatilia sakata hili ambalo linakuwa linaendelea katika mitandao ya kijamii, ambapo kumekuwa na mkanganyiko mkubwa kati ya Nana pamoja na Mange Kimambi. Nana dakika chache zilizopita kutoka sasa ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram mjengo wake mpya ambao anaujenga, ambapo anasema kuna watu wanasema amejenga mwenyewe kwa fedha zake, lakini kuna wengine wanasema tumejenga pamoja. Na yote hayo ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonyesha kwamba hatojali yeyote atakayemkosoa kwamba hajajenga kwa fedha zake mwenyewe. Lakini huku kwa upande wa Mange Kimambi ameamua kuandika waraka mrefu kwelikweli kupitia mtandao wa Instagram akiwa anamponda Nana Doll kutokana na chanzo cha mtaji wake na mpaka kununua gari lake la kwanza. Anasema kwamba Nana Doll alinunua gari lake la kwanza kupitia kudunduliza boom, na tunajua kwamba Nana Doll alikuwa ni mmoja ya wanavyuo wahitimu hapa nchini Tanzania, na anasema kwamba kupitia boom ambalo wanapewa wanavyuo, na yeye alikuwa ni mmoja wanufaika wa mikopo, na ambapo aliweza kupata mkopo na akawa anapata boom. Aliweza kudunduliza boom na hatimaye liliweza kumnunulia gari yake ya kwanza kabisa, na mpaka leo ameweza kufaidika kutokana na kile ambacho alikuwa anakihifadhi katika sehemu ya mkopo wake au boom lake. Lakini maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli katika mtandao wa Instagram. Bila kupoteza muda, nataka nikusomee kile ambacho Mange Kimambi ameweza kuandika katika mtandao wa Instagram. Nasoma kama alivyoandika hivi Mange Kimambi.
Nana, usitake stori zako na mzee wa benki ya kijani niziongelee sasa hivi. Mzee wa watu kastaafu, wanaye naheshimiana nao sana. Kwanza hii posti watasema nifute. Mzee alikuwa anakufirigisa pale Golden Tulip mpaka basi. Nana jamani, mzee mpaka leo bado uko naye on and off. Nana, umemaliza wastaafu kwenye nchi hii, umejichanga akujenga hapo, ila mhindi ndo katisha zaidi. Nana, acha mdogo afu fuego wa watu hadi alifungwa, anatoa hela huko anakupa, leo unadai umejenga kwa nguvu yako. Watu wanasema mtoto mdogo kashindwa mastafu nguli, ikujenga ika hawajui mababu zako uliopita nao. Mstaafu wa benki ya kijani alikuwa anaenda naye hotelini mchana, maana yeye saa 12 lazima awe nyumbani, sababu mkewe mkali kama pilipili, ukawa unafanywa mchana. Nana, leo unadai umesevu kwa nguvu zako. Nana, muongo Mungu. Hayo ni maneno ambayo Mange Kimambi ameweza kuandika katika mtandao wa Instagram, lakini amekuwa na mfululizo wa posti kadha wa kadha katika mtandao huo wa Instagram. Lakini posti nyingine akasema, my dear beautiful Nana, na kukanya mambo mwenyewe. You keep stay kwenye kwamba umejengewa na mtu usingeacha kusema hivi. Nana, umesahau kuwa wewe ndiye mwanafunzi wa chuo cha kwanza Tanzania aliyefanikiwa kudunduliza boom lake la chuo mpaka kanunua gari. Imagine gari tu, ulitudanganya kuwa umedunduliza boom la chuo. Ulishindwa kusema kuwa wewe uligawa tu vizuri au kwa bwana kama wanawake wengine, ukanunua gari ukaja kutangaza ni boom. Yaani TZ nzima wanafunzi wote wameshindwa kununua gari kwa boom, ila wewe umeweza. Leo tena bila kuwa na biashara wala ajira ya kueleweka umeweza kudunduliza 500,000 mpaka ukajenga mjumba. Wewe Maisha yako yote huwa muongo muongo. Tatizo unatuchungulia Watanzania kama wajinga. Nana, mimi ni habari yako na nilishe ninayo toka mwaka jana wakati natangaza kwenye app au kuwa unajenga nyumba, na sikutaka kumtaja kwa jina baba wa mtu. Nikamsitiri nikasema tu Mhindi. Ni kihelele chako tu leo mpaka nimemtaja. Ushahidi unaodai ni ushahidi gani? Picha ukawa unachezea kitambi chake, na ushahidi gani? Na ushahidi gani? Yani habari iko kama ilivyo, mwenye ushahidi anatetemeka kuachia, maana jamaa atamjua na yeye kaleta, bado anapambana. Ila habari iko hivyo kwa sasa. Watu tumekusifia una akili ya kujenga na sio kupotezwa time nothing. Ikawe wewe unataka kuaminisha watu umepambana kujenga. Please mastafu muwe mnawaambia wananchi ukweli. Habari iko hivyo kama ilivyo sasa. Tupasuke tu. Hayo ni maneno ambayo Mange Kimambi ameamua kuandika katika mtandao wa Twitter, na watu wengi sana wameweza kushangazwa na hichi ambacho Mange Kimambi ameweza kuandika katika mtandao huo. Lakini pia amekuwa na mfululizo wa posti kadha wa kadha, lakini pia amesema hii exclusive nimeamua tu kuwapa kama zawadi ya Idi. Aliyejenga nyumba ya Nana Doll kwa kiasi kikubwa ni huyu jamaa anaitwa Nilesh Sachak, ndo mwenye estate ya oil, na kwa sasa kashampiga chini Nana. Sasa hivi anatoka na mke wa Machapa anaitwa Tuma. Tuma naye anajenga. Huyu Mhindi ni mtu wa maana kabisa, anajua kuhudumia na akaiweka michepuko yake vizuri kwenye maisha, ila mambo ya kumbebea mimba ndo huwa hataki kusikia. Anaweza kutumia watu wakupoteze, yaani vitoto vya kimatumbi hataki kabisa. Maskini amejichanga vibubu miaka 100 mkidhani mtajenga ghorofa, kumbe wenzenu wana Wahindi wao wanawajengea. Kwa mliozani, je, wa baba kama hawa wenzenu ni kina Nana wanakutana nao wapi? Hawa watu unakutana nao mahotelini makubwa kama Serena, Lunch Time au Dinner au Hayati au Business Lodge wakati unasafiri. Tatizo lenu wengine mna hangout ushenzi, mtu kutwa uko wavuvi kempo, sijui kitambaa cheupe, sijui samaki samaki, kelele kama zote. Hao watu hawataki sehemu za kelele na vurugu hivyo. Tena mwisho kuwaona out ni saa 4 au saa 5 washaenda kulala. Yani wewe unajikuta bado bado uko out mpaka saa 6 za usiku. Mwanaume utampata mida hiyo. Ni mlamba midomo tu, yani unakutana naye blockade wengine mida hiyo. Hayo ni maneno ambayo Mange Kimambi ameamua kuandika katika mtandao wa Twitter kuhusiana na sakata ambalo laendelea kati ya Mange Kimambi pamoja na Nana Doll, ambapo Nana Doll anasema kwamba amejenga nyumba kwa pesa zake mwenyewe, lakini Mange Kimambi anasema kwamba pesa ambazo Nana Doll anajenga ni kupitia nguvu ya Mhindi ambaye amewekeza hapa nchini Tanzania na anasema kwa mujibu wa Mange anaitwa Nilesh Sanchak ambaye ni Sunchak ambaye ni Mhindi ambaye anawezesha michepuko wake kuweza kujenga nyumba mbalimbali hapa nchini Tanzania. Jina langu ni D wa KOA TV. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe na turn on notification ili uweze kupata taarifa zetu lukuki ambazo tunakuwa tunaziposti hapa KOA TV. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama KOA TV underscore. Je, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tafadhali shusha comment yako katika sehemu ya comment section tuone una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho Mange Kimambi ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter. Kama ilivyo ada yetu, nataka nisome maoni mawili matatu katika mtandao wa Twitter katika chapisho la Mange Kimambi ambalo ameweza kuandika. Lakini wa kwanza anaitwa Genius Nick anasema tumpe maua yake tu, maisha yaendelee kama binti mdogo. Honestly kajitahidi sana, alikuwa ana uwezo, hiyo pesa ya Kapop Hennessy Kidimbwi asingeweza, angepop Hennessy Kidimbwi, lakini anaenda aende au Santol Malvidin ale bata, lakini hela hiyo ameweza kuidunduliza. Lakini Mangi, lakini PS anasema Mangi, lakini Amitolim anasema hapo mwishoni alibembeleza eti Nana acha mdogo wangu, abembeleza eti Nana acha mdogo wangu. Lakini Miss Beauty anasema Nana nyama za kiuno chako umetumia kama akili upewe akongole. Lakini Leina anasema huyu bora anyamaze tu. Madam Boss anasema hapa Mange akimkuta tu Nana kwenye subscription anatugeuka anaanza alo, Nana ni mtunzaji sana wa fedha. Lakini Leiki anasema we underrate the world, umemaliza wastafu. Lakini Elias anasema nyie wacha, acheni upumbavu, laleni, mtaua watu, utaua mtoto wa mtu jamani. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika chapisho la Mange Kimambi pale Instagram. Mambo yamekuwa ni moto kwelikweli. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Vitu kama hivi hapa tutakuwa tunakuja kuposti hapa katika KOA TV kwenye mambo ya udaku. Jina langu ni D wa KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification ili uweze kupata taarifa zetu ambazo zinakuwa zinapostiwa hapa hapa YouTube kwenye channel yetu pendwa kabisa ya KOA TV. Kutana wakati ujao katika masuala ya udaku na entertainment. Jina langu ni D wa KOA TV. Bye bye, ciao, kwa heri.